Mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM Mama Salma Kikwete amesema changamoto kubwa inayokabili mikoa ya Lindi na Mtwara ni maendeleo, ambapo hivi sasa yanakuja, hivyo umefika wakati kwa wazazi na walezi kuwapeleka watoto shule ili waweze kuzitumia fursa hizo. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara na wakazi wa Lindi mjini, Mama Salma amesema ili kuyafikia maendeleo hayo ni lazima wazazi na walezi kuhimiza watoto wao kusoma kwa bidii. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa ya Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Lindi, Mama Salma Kikwete yuko katika mji wa Lindi kwa lengo la kuzungumza na wakazi hao kuhusiana na masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na kuipigia kura ya ndio katiba inayopendekezwa.
Kitu cha kwanza ni lazima tufanye nini? Tujiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Usiache, hiyo ni haki yako ya msingi. Tukishajiandikisha, wakati ukifika, vituo tunavijua, tunaenda kupiga kura ya unachukua, unaweka kwa nani? Kwa katiba tunayoipendekeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katiba bora. Bora kwa nini? Kwa sababu imegusa maeneo yote ya Mtanzania kwa maendeleo endelevu.
Akizungumzia masuala ya maendeleo, Mama Salma amesema mikoa ya Lindi na Mtwara changamoto kubwa ni elimu.
Tukifikia pale kwenye PhD ndio tumekoma. Sasa tukikomea pale CCM oye, tukikomea pale ina maana kwamba tutaachwa kwenye ngazi za maamuzi. Tutaingia tu kwenye ngazi za maamuzi, watake wasitake, tutaingia. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo akina mama, akina baba, tuhimize sana watoto wetu waende shule ili wasiweze kukosa hizi fursa tulizonazo ndani ya mikoa yetu ya kusini, hasa Mtwara na Lindi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Lindi Mwantumu Mahiza, ambaye amehudhuria mkutano huo, ametumia fursa hiyo kutoa agizo kwa wazazi na walezi mkoani Lindi ambao watoto wao wanasoma shule za sekondari kuhakikisha wanakwenda shuleni.
Hebu tuwapeleke watoto wetu shule. Na naomba nidandie mkutano huu wa Mheshimiwa Mnyeki, nasema hivi: kila ambaye anajijua ana mtoto aliyefaulu kwenda kidato cha kwanza, awe mwali awe kijana, unaye ujue pingu zinakunuka. Nakupa hapa mpaka Ijumaa, mpeleke. Na kesho nina mkutano na maafisa elimu, wataniletea majina ya wanafunzi ambao hawaja kwenda shule. Mzazi mlezi, kaa chonjo, maana pingu ziko kwenye gari yangu.
Nikiripoti kutoka Lindi, Martina Ngurumbi, TBC.